Bwana, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka right now katika mitandao ya kijamii na imeweza kushangaza watu wengi sana. So huyu superstar bwana kutokea hapa 255 amekuwa mara nyingi anashare vitu vyake na lifestyle zake kwa asilimia kubwa sana kwenye mtandao wa Snapchat. So hii leo bwana ameweza kushare post hizi ambazo zinapita hapa ambazo of course zimeweza kushtua idadi kubwa ya watu kama ambavyo unaona hapo, na hii ni baada tu ya kuweza kuchange muonekano wake mpya, kwa sababu tumekuwa tukiona wasanii tofauti tofauti wakichange muonekano kama vile Asake kuweza kutokea kipande cha Nigeria, anaweza kushika headline hapo siku chache zilizopita kwa kuweza kubadilisha muonekano wake kutoka kwenye kusuka nywele, lakini pia kuweka tattoo nyingine usoni mwake na kuweza kuwa ni moja kati ya artist ambaye ameweza kubadilika kwa asilimia kubwa sana na akachukua headline kweli kweli. So kwa Diamond Platnumz ameweza kupost videos na pictures ambazo zimeweza kuonesha bwana amebadilisha muonekano wake mpya, kama hapo ambavyo unamuona muonekano wake bwana ukiwa ni wa mtu fulani hivi, hairstyle zake zimeweza kubadilika, kitu ambacho kinaendelea kuongeza ile quality ya value kwa upande wake, especially kwenye swala ya brand na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwa na muonekano pia mmoja unakuwa unakalilika sometimes, so lazima uweze kubadilisha, na amekuwa ni mtu mzuri sana wa kuweza kuhakikisha kwamba anabadilisha muonekano wake, na sometimes imekuwa ikisemekana kwamba kuna baadhi ya design ambazo amekuwa akimuiga mtu kama vile Asake, ambaye of course kwa kipindi cha nyuma alionekana kwamba Diamond Platnumz anakopi sana muonekano wa Asake kabla hajaweza kubadilika kuwa kwenye muonekano huu ambao imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kukopi tena, kwa sababu wengi wanatarajia kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz mara nyingi alikuwa anamkopi Asake, so right now pia hata hairstyle pia ataweza kurudi kama vile ambavyo yuko Asake au kuweza kuweka tattoo nyingine pia usoni mwake na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa surprise sana kwa watu wengi ambao walikuwa na expect kwamba Diamond Platnumz ataendelea kuweza kuiga muonekano wa msanii huyu ambaye anaitwa Asake, ambaye of course amekuwa akikata close na kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond Platnumz ameenda kulock in kwenye style ya hairstyle nyingine kabisa na kuweza kuwa surprise watu katika namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana sana sana. So hiyo ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na idadi kubwa ya watu imekuwa surprised kweli kweli, kwa sababu wengi hawakutarajia hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa hivi sasa. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.